Viongozi Wanaoegemea Mrengo Wa Serikali Wametetea Utawala Wa Rais William Ruto Wakisisitiza Kuwa Agenda Ya Rais Ya Maendeleo Bado Inaendelea. Haya yanajiri huku kukiwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa umma. Viongozi hao wakiongozwa na Waziri Opiyo Wandayi wamesema kuwa simulizi potovu zinaenezwa dhidi ya utawala wa Rais Ruto ili kuwauzia uoga wananchi. Tazama.
Mwaka huu tumeweka shilingi milioni 30 kama matching fund, na ningeomba shirika letu la REREC wafanye ile matching fund. Mimi nikiweka 30 pia wanaweka 30 ili tuongeze stima kila mahali hapa katika sub county yetu ya Malava.
Sasa kuna watu wanazunguka zunguka wakisema mambo ya one term. Sasa William Ruto akienda nyumbani, si pia kijana wetu ataenda nyumbani? Nani ataleta maendeleo huku? Na unaona ile maendeleo imekuja in 2 years. So tunasema Dr. William Ruto Siski pamoja na Profesa Kindiki.
Unajua wakati broad based government iliformiwa, kuna mtu alinipigia simu akaniuliza, sasa wewe PS ulikuwa umezoea Davis Chirchir, sasa umepata Opiyo Wandayi, sasa utafanya namna gani? Nikamwambia acha nikwambie, baba yako akioa bibi mwingine akuambie huu ni mama, unamuita aje? Na wewe kumwambia ati huyu bibi wenye umeoa, unamwambia ati huyu bibi naona hacheki vile huyu mama yetu anachekanga, sijui nikiangalia shape hakuna, unasema huyu ni ma, na mnaendelea.
Hii kaunti ya Kakamega, mwaka wa fedha ambao tumefunga wiki jana, serikali kuu iliweka shilingi 2.4 billion kupitia Kenya Power na 520 million kupitia REREC. Total 2.9 billion katika hii kaunti kwa ajili ya mambo ya stima. Na katika hiyo kiwango, hii constituency ya Malava ilipewa 357 million shillings.